Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni Mzimu wa Ikulu. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa wa kwanza kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell. Mwaka wa 2020, taifa la Kirema lilikuwa linakabiliwa na kipindi kigumu cha mpito wa uongozi baada ya kifo cha ghafla cha rais wake mpendwa, Mzee Haruni Kabwela. Kifo chake kilikuja bila kutarajiwa. Usiku mmoja alipatikana amefariki usingizini na madaktari walidai ni shambulio la moyo. Lakini kwa waliomjua vyema, walihisi kuna jambo lililofichwa. Baada ya kifo chake, uchaguzi ulifanyika kwa haraka. Taifa lilitarajia makamu wa rais, Profesa Daudi Mwangemi, ndiye achukue madaraka kama katiba ilivyoelekeza. Lakini mambo yalikwenda tofauti katika hali ya kutatanisha. Gavana wa zamani wa mkoa mmoja, Japhet Manoti, alitangazwa mshindi wa uchaguzi wenye utata mkubwa. Ripoti zilienea kuwa matokeo yamechezewa, kura zimeibwa na wapinzani wake walitishwa kimya kimya. Japhet Manoti akaapishwa kuwa rais mpya, huku hofu ikitanda miongoni mwa wananchi waliokuwa wanajua. Siku chache tu baada ya Japhet Manoti kuingia Ikulu, mambo ya ajabu yalianza kutokea. Kila usiku, walinzi wa Ikulu waliripoti kuona kivuli cheusi kikizunguka kwenye kuta za jumba hilo. Baadhi yao walisema walimsikia Mzee Haruni akilia usiku, akisema maneno yasiyoeleweka. Moto ulianza kuwaka sehemu za Ikulu bila chanzo cha kueleweka. Vyumba vya mikutano, jiko na hata ofisi binafsi ya rais vilipata majanga ya moto wa kushangaza. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba moto huo haukuunguza karatasi zozote zilizoandikwa mipango ya serikali ya zamani, bali uliteketeza tu nyaraka mpya zilizoandaliwa na Japhet Manoti na timu yake. Si hayo tu, ghafla nchi ilianza kukumbwa na janga la ajabu. Njaa kali ilitanda kote, mashamba yalikaushwa na ukame, mazao yakaganda pasipo sababu, na watu walianza kufa kwa njaa. Wakuu wa serikali walijaribu kuficha ukweli, lakini njaa ilikuwa kali kiasi kwamba hata wanajeshi walianza kumkimbia rais kwa sababu ya njaa na mishahara kuchelewa. Katika usiku mmoja wa hofu, Japhet Manoti alikimbilia kanisani kutafuta msaada wa kiroho. Lakini hata huko, sauti nzito ilisikika kutoka hewani. Uongozi huu si halali, damu imemwagika na haki haijatendeka. Rudisha kiti kwa mwenyewe au laana itaendelea kuliteketeza taifa. Sauti hiyo ilitingisha ikulu nzima na Japhet alizimia papo hapo. Wananchi walipoona hali inazidi kuwa mbaya, walikusanyika na kuandamana kwa mamilioni wakitaka Japhet Manoti ajiuzulu. Ilifikia hatua hata majenerali wa jeshi walikataa kumlinda, wakisema hawawezi kupigana na mzimu wa haki. Hatimaye Japhet alikubali kuachia madaraka na kukimbilia uhamishoni. Siku aliyokabidhi ofisi, mvua kubwa ilianza kunyesha baada ya miaka miwili ya ukame. Mashamba yalianza kuota tena, moto wa ajabu ikulu ukazimika ghafla, na njaa ilianza kupungua. Taifa lilirejea katika utulivu, na mzimu wa Mzee Haruni haukusikika tena. Hii ikawa somo kwa kila mtu kwamba haki ni lazima itendeke, na yeyote anayepora madaraka kwa hila ataandamwa na laana milele. Taifa la Kirema lilifungua ukurasa mpya wa demokrasia, likiwa na viongozi waliochaguliwa kwa haki. Lakini hadithi ya mzimu wa Ikulu ilibaki midomoni mwa watu, ikikumbusha kila kiongozi kwamba haki ni msingi wa uongozi wa kweli. Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production. Usikose simulizi inayofuata kwa kuwa karibu nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa zetu kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell.
Karibu tena hapa hapa ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working at dedication. I need your support.